Hey bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV, ni uko fresh kabisa. It's another beautiful time tunakutana tena hapa hapa. Mimi nakushukuru sana mtongo wa nguvu kwa kuwa utakuwa umeshafanya lile tendo la kusubscribe pamoja na kuswitch on ile kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata zile stories zote ambazo ziko mjini. This time nimeona nisilaze damu wala nini, nikuletee issue ambayo inamuhusu mtu mzima Lukamba. Lukamba unamjua, ni videographer wa mtu mzima Diamond Platnumz kutokea Wasafi pale WCB. Yes, juzi juzi hapa kati tumeona clip ambazo zilikuwa zinaweza kutambaa mitandaoni zikimuonesha Lukamba akipigana hivi, watu wakajiuliza nini. Kumbe kwa upande mwingine pia mshikaji ni actor mzuri sana. Lakini tukiachana na hayo yote, tunakumbuka kwamba Lukamba ana mke pamoja na mtoto namaanisha mke halali yule aliyeweza kumwoa kwa ndoa ya Kiislamu ambaye anajulikana kwa jina lake Shu. Lakini story ambayo imekuja town sasa hivi na ni mpya kabisa, ambayo ikimuonesha picha Lukamba akiwa ameoa mke mwingine. Sasa unaweza ukajiuliza yule Shu tunavyomjua ni mweupe, lakini kwenye hii picha kuna mdada fulani hivi ki black beauty vizuri kidogo. Watu maswali yamekuja kibao kibao, wanajiuliza ni mke wa pili au Shu amebwagwa na vitu kama hivyo. Sasa BonaTV kwa kuwa tutaki mambo madogo, tukaona sio kesi, tumtafute mke halali kabisa wa muhusika, na maanisha mke wa Lukamba. Ripota wetu alipiga naye story 1 2 3, lakini ambayo amefunguka, nadhani utaenda kupata picha zima kwa kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Bwana, hebu wasikilize.
Habari yako mami? Hello.
Hello.
Mambo. Mzima, umelala baby?
Amna, nipo tu nakaa.
Unaendeleaje na hali? Naitwa Bona. Unaendeleaje na hali lakini mtoto?
Hajambo.
Kila kitu kiko vizuri?
Yeah, tuko vizuri.
Hizi picha zimeeditiwa, hizi picha kweli zinazosambaa hizi?
Cha gani?
Ah, nikasema mimi ndugu yangu huyu acha nimpigie. Nimeona Lukamba kaoa. Au ni movie watakuwa wanacheza?
Sijui, mimi sijaziona.
Hujaziona eh? Lakini kwa jinsi unavyoona labda au kanzu umemnyoshia mwenyewe.
Mm. Mimi sijui, yaani sina nachokijua. Hizo ndo ngoja, ndo naona kwa Jay hapa.
Okay, la
Jamani, mbona sijui haijatandikwa?
kitanda kijatandikwa.
Nasema godoro ya picha.
Au itakuwa movie.
Ndio nimeona kwa Jay Magufuli.
Itakuwa movie eh?
Ili godoro. No, sijui, nauliza ili godoro mbona halijatandikwa?
Ah, kwa kidogo kwani godoro lijatandikwa?
Bwana, ikaangalia vizuri.
Lakini mko fresh eh? Mko fresh wewe na Lukamba.
Ya, kitu vizuri.
Ah, mara mwisho umeonana na Elini na wapi?
Mara mwisho jana.
Sasa mbona kama kuna comment hivi uli nini bwana, uli comment bwana jana. Dakika kama 14 kama si jana ni leo hii hapa.
Ni vitu vya kawaida tu.
Ulikuwa umeandika kama umemention hivi Lukamba na umeandika njaa zitakuua.
Hivi wanakuwa sawa.
Imeshapita hizi za muda mrefu eh?
Umesikia?
Eh.
Hivi vitu vya kawaida, watu tunaonaga wanagombana, mimi wanapatana.
Alafu nyinyi mmezaa sasa, ni vitu vya kawaida ndio.
Sasa tumezaa tu, tumeoana kabisa ni mume wangu.
Ah, ndio.
Na bado ni mume wangu.
Eh. Kwa huyu yule kaolewa mke wa pili.
Sijui sasa, labda utafute umuulize.
Ah, lakini wewe unaruhusu?
No, hata kama inahusu mimi sijui, mimi sina taarifa.
Ah, wanawake wengine wanakuwa wanafuata dini, anamnyoshia mume wake kanzu, labda na wewe ulinyoosha.
Sina nacho. Hapana. Mimi sijui, yani sijashirikishwa, sina nachokijua.
Ah, hujui hujashirikishwa. Ah, lakini leo ulikuwepo naye Lukamba.
Sasa hivi naenda kazini.
Ah, ameenda kazini.
Jana nimefanya naye, sasa hivi naenda kazini.
Ah, okay. Na jana alilala kwako lakini.
Mbona maswali unauliza?
Ah, mimi shu wewe shoga yangu bwana.
Lala kwangu, lala kwake, si nyumbani kwake, kwangu si kwake.
Ah, ni nyumbani kwake. Okay. Ah, kwa hiyo leo inawezekana sirudi nyumbani leo kwa sababu kashaoa na anza na mke wa pili.
Eh. Kwa nini asirudi? Atarudi nyumbani kwake. Au anataka asirudi nikupigie video muone.
Hey. Ila Lukamba kafanya makubwa sana. Bwana, hii itakuwa movie bwana au nyimbo hii? Au Lukamba anaimba?
Nani? Kwani yeye ni Mkristo au Muislamu?
Muislamu.
Sasa kafanya maajabu ni yapi hapo?
Hamna maajabu. Kwa kama kaoa ameridhika.
Kama kaoa si yeye, kwa sababu hata kama kaoa mimi sio kama mimi ndo nitakayehudumia.
Yeye mwenyewe anaona kipato chake kinamtosha, akaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo kama ni yeye, ni yeye, na mimi naruhusu.
Lakini mbona watu wanasema kama yule demu ana hela yule? Ni kweli ana hela yule? Lakini mbona kitanda kijatandikwa kama ana hela?
Ya, sijui kama anazo au hana. Najua mwanaume, yeye na mwanaume.
Ila kila kitanda umekiona kile kitanda? Kwa picture.
Nimeona mimi wakati nampigia simu kwa sijaona. Kwa hiyo naongea na wewe siku leo niko Instagram. Sisi tunaongea huko niko Instagram, kwa hiyo nikaona kwa mtu amepost.
Lakini kapendeza. Yule demu mweusi lakini kachola ina, umemwona?
Nimemuona nikapendeza, mashallah, kope nakwambia ndefu dada.
Lakini mbona nasikia huyu alikuwa gashoga yako huyu?
Hapana. Simjui mimi. Ona. Baadaye nimeitwa niko na gani.
Ah, usinifanyie hivyo basi.
Sorry.
Sikilize basi kwanza, sikiliza basi kwanza.
Nasikia nimeitwa, tuongee cha mwisho.
Ah, subiri basi kwanza, subiri kwanza. Sikiliza basi. Una kitu gani cha kumwambia Sesi na Lukamba?
Sasa ndo nani?
Si ndio huyo mke mwenzio, mke wa pili au utakumpokea mke wa pili?
Labda mume wangu akiniambia ndo nita nani? Ndo nini? Nakuja. Ndo nitakuwa na cha kumwambia, lakini kwa sasa hivi sina hizo habari.
Lakini umethibitisha hizi habari ni kweli.
Yaani wewe ulivyoziona Insta, mimi nimeziona hivyo hivyo. Sawa.
Okay.
Ngoja kwanza nimeitwa. Kama unaweza kukata kata au kama utapiga baadaye au kama hutaweza kukata usubirie miezi. Mimi niko hivyo.
Mbona kama umepanic lakini hivi? Hujadondoka kweli?
Wewe matatizo. Sasa ndio kwa sababu gani?
Ah, inawezekana ndo pressure. Unajua mume anauma. Ah, mume sio swala dogo.
Wewe bado kuna kitanda chenye kunguni wewe.
Alafu leo ameoana Jumapili. Jumamosi leo ameoana Jumamosi.
Wewe huna unachokijua, nitafuta hapo naangalia kitu kipo cha ndoa, kiangalie vizuri hapo utaelewa. Ndio maana mimi unaniambia naona tu vitu vya kawaida.
Ah, checha ndo au kalogwa.
Sijui.
Hajalogwa kweli wewe kwa jinsi unavyoangalia unaona mume au kalogwa huyo.
Ona, subiri kwanza, subiri kidogo.
Amsubiri basi kwanza.